Dabi ya Dar es Salaam iliyopigwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 2018 kati ya Simba na Yanga ya Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo uliomalizika kwa suluhu ya kutokufungana, Simba ikitawala mchezo huo kwa asilimia 68 dhidi ya 32 ya zile za Yanga Sports Club, wakati Simba ikipiga mashuti jumla ya mashuti 20 katika lango la upande wa Yanga, ikiwa mashuti 10 yalilenga lango na mashuti 10 yakiwa hayajalenga lango kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande wa Yanga wao waliweza kupiga mashuti jumla 9 ambapo mashuti 6 hayakulenga lango na mashuti 3 tu ndiyo yaliyolenga lango. Na wakati huo huo Simba wakipiga kona 11 wakati Yanga wao wakipiga kona 1 tu. Mchezo huo uliohudhuriwa na mashabiki wapatao 50,168 ulioanza mishale ya saa 11 jioni umeweza kuingiza kiasi cha shilingi milioni 404,549,000. Mgawanyo wa mapato hayo ni kwenye upande wa VAT, Selcom, TFF, uwanja wa Taifa, Simba Sports Club, bodi ya ligi, gharama za mchezo wenyewe, BMT na DRFA. Kati ya fedha hizo VAT ilikuwa ni asilimia 18 ambayo sasa shilingi milioni 61,710,861 na senti 41. Selcom ilichukua kiasi cha shilingi milioni 17,901,293 na senti 25. Wakati shirikisho la mpira wa miguu TFF likichukua shilingi milioni 16,246,842 na senti 12. Uwanja wa Taifa ulikatoa jumla shilingi milioni 48,740,526 na senti 35. Wenyeji wa mchezo huo ambao ni Simba Sports Club waliochukua mapato yote katika mchezo huo waliweza kuchukua kiasi cha shilingi milioni 194,962,105 senti 41. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kuchukua kiasi cha shilingi milioni 29,244,315 na senti 81, na gharama ya mchezo huo uliweza kugharimu shilingi milioni 22,745,578 na senti 96, wakati Baraza la Michezo Tanzania BMT likichukua milioni 3,249,368 na senti 42, wakati DRFA ikichukua kiasi cha shilingi milioni 9,748,105 na senti 27. Basi hayo ndio mapato ambayo yaliweza kukusanywa katika mchezo huo ambao ni milioni 404,549,000 na Simba kuambulia kiasi cha shilingi milioni 194,962,105 na senti 41. Hicho ndio kiasi ambacho Simba Sports Club ambao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo waliweza kukivuna katika mchezo huo ulioingiza mashabiki 50,168 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo huo ulioisha kwa suluhu. Basi kwa habari motomoto za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.